Kidogo tu shangilia wakiniita, alafu niite kama star mmoja ambaye hajawahi kutokea Tanzania. Yaani watu ikiwezekana kama unaweza wewe zimia, yaani fanya ka kitendo ambako mimi nikipost Instagram nitasema thank you for the love CRDB. Niite tena. Niite tena na msiposhangilia siji huku mbele. Haya, tuendelee. Alafu ni Coy Mzungu. We have killed the exclusivity. Hebu piga hiyo hiyo Coy Mzungu.
Sawa. Ladies and gentlemen, I would like you to now welcome on stage a character that has never been seen in the world. This is none other than a black man who calls himself Mzungu. A round of applause for Coy Mzungu. Give it up! Wow, wow.
Wow, wow, wow.
Look at the hair. He's the only one with this kind of hair in the room. Wow, look at that.
That was awesome. Thank you. I think that was much more than I wanted. It went beyond. Yeah, being celebrated in front of these big people, it's something to thank God. So I really thank God for an opportunity today to stand before MD of CRDB. Please, round of applause for me. Yeah, na kuna watu unajua mpaka sasa hivi hapo wanajiuliza huyu mtoto atachekesha kwa Kiswahili kwa Kiingereza. Ngoja nikwambie, mimi ni mzalendo kama MD wenu. Kwa hiyo sitacheza mbali na Kiswahili. Na unajua nimesema kuhusu watu nikakumbuka, nikafikiria mimi kuna kitu ambacho najua Watanzania wengi tuna confuse. Tunafikiri neno watu ni linamaanisha binadamu. Hapana, watu ni fumbo. Watu ni threat. Watu ni kitishio pale unapohisi wewe unahitaji kumtishia mtu. Utatumia neno watu badala ya jina la mtu. Unajua mimi nikiwa mdogo hivi nimeteseka sana kuhusu neno watu. Unajua watoto tunacheza, unarudi nyumbani unataka kupita sebuleni pale spidi ili uweze ukasafishe miguu kabla mama hajakuona. Ni katabia ambako ulikuwa nako, kwa sababu leo uko CRDB utakataa. Sio mbaya. Sio mbaya. Natoka napita, mama akaniita, Coy njoo, njoo. We, unapitaje hapo sasa? Hujaona watu? Mbona usalimii watu? Nikatiwa bakora za kutosha na kufinywa sana. Sasa unajua mama wa Kiafrika akiwa anakufinya, akiwa anakuchapa au anakupiga, anakupiga huku anaongea. Hawezi kukupiga aongei. Nimeisha kukataza kupita sebuleni, uoni watu una. Na kama kawaida mtoto akipigwa huwa anatamani alie. Unajua ni kitu ambacho kweli kinaumiza. Unapigwa unatamani inabidi ulie, sio? Ila unapoanza kulia tu mama akufika, shh, nikusikie, unataka kuniaibisha mbele za watu. Now, this created a very big question in my mind. Watu ni akina nani? Kwa nini mimi napigwa kwa sababu ya watu? I don't know them. Watu napigwa. Nikasema nikikua natamani kujua watu ni akina nani. So mama akaniambia toka. Nenda, nenda, nenda ukacheze, ukacheze. Kuna watu nataka kuongea nao. Najiuliza mama ana shida gani na hawa? Ili nataka kwenda kucheza. Unajua mzazi wa Kiafrika anaweza akakuchanganya. Akikufukuza akakwambia wewe unakipenda hicho kitendo ambacho alichokwambia, jua hakwambii uondoke, anakuambia ubaki. Mama akifika kwambia nenda kacheze, wewe unapenda sana kucheza. Haya nenda. My brother hamaanishi ukacheze, anamaanisha baki nyumbani. Sasa mimi with my little mind nikatoka nikasema naenda kucheza, nikatoka naondoka, nakimbia naenda mbele pale kidogo, akaniambia wewe kwa njoo. Ina maana siku hizi umeanza kuwa kiburi eh? Watu wanakuharibu. Sasa mama tena. Nenda, nenda, nenda. Ukalale sasa kwa watu huko na ule kwa watu. Ngoja nikwambie, hamna kitu kilikuwa kinaweza kikakufanya ukabadilisha maisha yako ndani ya dakika 0 kwa mtoto wa Kitanzania kama kula kwa watu. Jichanganye tu siku moja, nenda rudi umeshiba. Ndio utamwambia mama yako umeanza kula kwa watu, unanyimwa chakula, unataka watu wanione na kutesa ili uonekane unaishi na mama wa kambo ambaye sio mama yako, nachapwa tena, natiwa bakora. Ngoja nikwambie, mama wa Kiafrika ndo walianzisha trap. Hapa kwa MD na wengineo hamtonielewa. Trap ni mziki wa kisasa ambao maneno hayaeleweki. Ili mradi tu ukienda studio ukasema mimi ni msanii na wakakupa microphone wakaweka pale booth ya kurekodi, wewe unaweza kurekodi. Yaani nakwambia MD, hata wewe unaweza kurekodi leo.
Yaani wewe ni msanii mzuri kabisa. Wewe utashindwa kufanya ba, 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 wa. Utashindwa. Ni jambo ambalo kila mtu anaweza kufanya. Na hii sio unajua sasa hivi tutalaumu vijana wa sasa hivi, si ndio? Tutasema vijana wa sasa hivi unajua, Lakini ukweli ni kwamba kina mama zetu ndio walianzisha. Mama alikuwa akikupiga, anakupiga huku anatengeneza biti na yeye mwenyewe anachana kwenye lile biti. Biti ni wewe unavyolia, yeye ndio msanii anavyoongea. Akikuchapa wa ukaanza we we niwe we mama we ah. Na sisi watoto tulivyokuwa real quick kwenye kujifunza, mama alikuwa akikuchapa akianza kupiga biti, ukiona limenoga hulii kawaida, unalia huku una dabu. Wangapi wanajua kudabu? Na unajua mimi watu wamenisumbua sana. Nikajitahidi kujua tofauti ya watu na jina la mtu, yani tofauti ya Conrad Coy Mzungu na neno watu. Nikasema hivi, nikitaka kuoa nitaenda kumwambia mama yangu ndio aniambie ni nini tunakihitaji ili harusi yangu iwe nzuri. Nilipofika kwa mama nikamwambia mama, mimi nataka kuoa. Ah, mama wa Kiafrika wanapenda harusi bwana. Pale pale alipiga kigelegele. Mwanangu, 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 mimi mamako nilivyo mtu wa watu. Harusi yako itafana. Harusi yako itapendeza kwa sababu mama yako mimi ni mtu wa watu. Alafu kwa hiyo umeniona mimi nimechanga sana kwenye harusi za watu. Sasa hawa nilipigwa kuhusu hawa watu utotoni. Leo ukubwani nataka kuoa bado wanakuja. Ni nini wanatafuta watu mimi? Nasema no way, it's not bad. Mama akasema inabidi tuwe na kamati ambayo itaandaa harusi yako. Tukaita pale, long story short, akaja mwenyekiti. Mwenyekiti aliposimama akasema, na jambo tunavyolijua, unajua bwana, harusi ni watu. Na hakuna jinsi tutafanya hii harusi bila kuwa na watu wa kutosha. Kwa hiyo sasa bwana harusi mwenyewe inabidi atuambie ana watu wangapi. Nikasema it's getting serious. Kumbe hata mimi ninao. Nikasema anyway, that's not a problem. Wakasema na rafiki zake bwana harusi na nini. Kwa hiyo tutagawa kadi ili ziweze kuwafikia watu na tupate michango. Long story short, zikagawiwa kadi. Zilipogawiwa kadi, baada ya wiki mbili, wiki tatu, harusi imeenda inakaribia. Mwenyekiti alikuja kusimama kwenye kikao akasema, unajua tumebakiza kama si wiki mbili basi ni moja na nusu harusi yetu ifanikiwe. Lakini kuna baadhi ya watu wachache hawataki kuchanga. Nikasema hawa watu wanatafuta nini mimi? Na harusi yangu wamekuja kufanya isifanyike. Wamekuja tena kwenye harusi yangu isifanyike. I got really mad. Nikasema sasa mimi nataka kujua watu ni akina nani. Long story short, maisha yakaendelea, harusi ikafanyika. Kama ilivyo ada kwenye harusi za Kiafrika, mama huwa anaongea kutoa nasaha kwa wale waliofunga ndoa. Kama si mama, baba, kama si baba, basi kiongozi wa dini. Akasimama mama yangu kwenye harusi yangu, sherehe imefika pale, akapiga vigelegele sana, akasema, jamani mwanangu kaoa, mwanangu kaoa, nina furaha sana. Akasema jamani, kwa hiyo sasa ninaomba nimshauri mwanangu. Coy mwanangu, Coy mwanangu, mimi mama yako. Na ngoja nikwambie, mama wa Kiafrika akitaka kuonesha anataka kuongea jambo serious kuliko yote, anakukumbusha miezi 9. Yaani hili ninalotaka kuongea ni jambo gumu kuliko yote ambayo nilishawahi kuongea maishani kwangu. Mimi mama yako nilikuweka tumboni miezi 9, nikakulea, nikakuzaa mwanangu. Leo naomba nikwambie, ukitaka kwenda kuwa baba bora, usisikilize watu. Kwenye ndoa yako usisikilize watu. Hakikisha ni wewe na mke wako. Watu wakishaingilia ndoa yako itavunjika kirahisi. Nikasema mama yangu leo sasa, kumbe watakuja na kwenye ndoa. Mimi nikajua nimewaacha huku. Nikasema anyway sawa, lakini sasa nilipochanganyikiwa zaidi ni pale ambapo baba yangu is a very reserved man. He doesn't talk. Very quiet. Baba, nikasema baba hataongea. Nikapewa ki message, baba hataongea, itabidi muite pastor aongee. So anyway, pastor, I believe in pastor. Pastor alipokuja akasimama, pastor akasema, Coy, wewe ni mwanangu wa kiroho. Mimi ni mchungaji wako, unanifahamu vyema.
Nimekulea vizuri kiroho mpaka leo umetimiza jambo jema sana. Naomba nikukumbushe, duniani kuna sherehe kuu tatu ambazo ni za muhimu sana kwa mwanadamu. Ya kwanza ni kuzaliwa, ya pili ni kuoa au kuolewa, ya tatu ni kifo. Katika hizi sherehe tatu zote ni za muhimu na zinahitaji watu. Kamwangalia nikasema, huyu ni pasta wangu au kuna mtu kanichomekea? So yeye. Hizi zote zinahitaji watu. Sherehe ya kwanza ilihitaji, ambayo ni kuzaliwa, ilihitaji watu wawili ambao ni baba yako na mama yako, na ukatokea wewe. Nasema okay, it makes a little bit sense. Sherehe ya pili ni leo tunasherehekea ndoa yako. Muulize mama yako, pasipokuwa watu hili jambo lingewezekana? The question even get bigger. Akasema ni kweli. Na sherehe ya tatu, ngoja nikukumbushe, unaweza ukawa na mali, nyumba, fedha na kila kitu, lakini mtaji wa kwanza ni watu. Ngoja niwaulize, naomba nimuulize MD, ni nini mnahitaji CRDB? Mnatoa huduma kwa nini? Kwa kina nani? Kwa wateja ambao ni watu. Na mnataka mmetrain, no, twende taratibu tu MD. Mmetrain vijana kwa ajili ya kuhudumia kina nani? Na hawa mlio train ni akina nani? Na wao wanataka kutoa huduma kwa hawa watu mnaoona wana familia nyumbani ambao ni watu wengi tu, unakuta mmoja ana watu zaidi ya wawili watatu nyuma yake. Na ili hawa watu watoe huduma vizuri, inabidi wakae vizuri na kufundishwa na kina nani? Sasa ngoja nikwambie, watu wako hivi, unaweza ukapata ajira kaka yangu vizuri tu, ukafika kwenye ofisi. Ukifika kwenye ofisi ambayo wewe ni mgeni na ukapata nafasi nzuri tu katika hiyo ofisi kama CRDB. Ngoja nikwambie, ukitaka kujua kuna mtu hakupendi, katika mazungumzo yake utasikia tu anaanza, babwe kapata kazi basi. Nakwambia kulikuwa kuna watu hapa. Kaingia yeye anataka kujiona ye ndo programa mzuri. Wewe kulikuwa kuna watu. Ngoja nikwambie, anakuwa wala hamaanishi watu wengi, anamaanisha mtu mmoja tu. Wewe mtu unaingia ofisini, unamsalimia, akujibu, eti anajifanya yuko busy. Wewe unafikiri sisi watu tunamwangalia tu. Anatuona si watu, si ndo CRDB yenyewe tulianza nayo. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, you people are really lucky to have a boss MD kama huyu na kuajiriwa kwenye shirika au kampuni kama hii. Ngoja nikwambie, bosi wako wewe utamuona kwenye suti probably tangu unaanza ajira mpaka unamaliza. Ikitokea hujamuona kwenye suti sana, utamuona kwenye shati la kitenge au hivi unajua, ngoja nikwambie, kuna joka ambazo hamtocheka ni kwa sababu tu mnajua MD yupo. Yaani kuna mtu atakuwa anajifikiria hapa nikicheka simcheki MD kweli. Usijali, leo yupo kwa ajili ya kucheka na kufurahi kwa sababu anafurahia graduates, si ndio jamani? Kwa hiyo wewe cheka tu. Usije ukajizuia sana. Na ngoja nikwambie, tunatofautiana. Ukitaka kuajiriwa kwenye mashirika au kampuni kama hizi, nadhani unatakiwa utolewe bandama. Hivi unajua, hivi wewe jiulize tu, ungekuwa unakutana na MD anacheka cheka tu. Yaani unakutana tu anakuona unamuuliza MD, samahani MD, unacheka nini? Sasa hapana, nawaza yule dogo yule. Yaani no, ili usije ukacheka baadaye, cheka tu sasa hivi tumalizane. Ninapomaliza mimi na wewe umemaliza. Because I know wewe utaenda kule ambapo hayupo MD ndio unaanza kumkumbusha mwenzako ile yule mtoto yule. Yule mtoto alikuwa na vituko sana. So let me tell you, unapata bahati ya kuajiriwa sehemu ambayo MD anavaa suti. Hakuchanganyi. Yaani siku zote unazomuona unaona a man very smart. Changamoto uajiriwe kwenye entertainment kama Mose Iyobo. MD kama mjui Mose Iyobo, Mose Iyobo ni dancer wa Diamondplatnumz. Diamondplatnumz asubuhi ni very good CEO aliyevaa suti, anaingia ofisini, kila mfanyakazi anashtuka, bosi, bosi kaingia jamani, bosi kaingia. Ikifika saa 12 mmetoka kazini, ukiingia Instagram unakutana na Diamond kakaa hivi.
Sasa ogopa sana ukikutana na bosi wako kakaa pozi ambalo wewe linakuchekesha. Kama mfanyakazi unakaa unajiuliza, nicheke au ni bosi jamani? Huyu ni bosi wangu au mwingine? Kwa sababu ngoja nikwambie, Mose Iyobo ana kazi ngumu sana. Ana kazi ngumu kuliko watu wote. Sababu anakuchanganya. Asubuhi ngoja nikwambie, bosi yote akifanya kituko ofisini ndo huwa kinajirudia ukimwona yuko serious. Yaani wakati ambao alifanya kituko unaweza usicheke sana. Ila akiwa serious ndo kituko kinakuja. Sasa Diamond amekuja ofisini, anakuja kama CEO vizuri tu, ila wewe unamuona yule mtu wa kwenye Insta. Kila ukimwangalia unamuona mwamba wa kwenye Insta tu. Wewe mtu bosi wako ukaa vibaya, imetumwa video. Imagine ndo MD. Now, we differ in so many ways, and that is what makes life even a good thing to have. I was born in a very loud family where mama yangu anaweza akakuita, uko hapa jirani hapa, lakini akakuita kama vile anaongea na wewe uko miles 10. We Coy, unisikii? Then you're like, you're shocked. Like, hey mama, nipo hapa, nipo karibu. Ah, nyie hamnisikiagi, naitaga mara 10 uji. Ndio maana imebidi nikuite kwa nguvu. So that affected me in so many ways. Na ndio maana in other way nikaamua kuwa comedian. Sasa mimi siwezi kuajiriwa CRDB na nikawekwa especially kwenye customer service. Mtu anapiga simu hivi, mshaipiga simu? Okay, nyie.